Umetupa heshima kubwa sana. Wakati tunapewa dhamana ya kuongoza jimbo hili, barabara, ndugu mgeni rasmi na viongozi mliokuja hapa, hii barabara ilikuwa haipitiki, lakini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi leo imetajwa humu, tuna zaidi ya kilomita 800 na kitu zinakuja kujengwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na imenyambulisha. Na mimi madiwani nimeshaitengeneza tena nyingine, nimetoa ya Itilima peke yake. Tunataka ukienda Itilima, ukianza kuzungumza kwenye eneo la afya, unawaeleza wananchi wa kata yako, serikali ya CCM inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inakuja kujenga hiki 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 hiki, tunaomba kula. Na leo hapa tunazindua kwenye idara ya afya, humu ndani tunajenga kituo cha afya, tutajenga zahanati, tunaboresha hospitali ya wilaya na tunaendelea kununua maambulensi kwa ajili ya kukimbiza wagonjwa wetu. Kwenye ilani hii ipo, na nikuhakikishie diwani wa eneo hili, kuna zahanati inaitwa Mwanyitanga jogaba werejile kusila ni haha nesi kitano salabita yamalile ikongwe magatole kula babona maendeleo. Tuna changamoto ya kada ya afya watumishi. Ilani hii imeelezea itajaza watumishi ndani ya wilaya yetu ya Itilima. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunaendelea kuzaana, wakina Titopile acha wabaki na watu 48, sisi tunaendelea kupeta, lakini tunaenda kuboresha vituo vya afya. Tuna vituo vya afya vitatu na kingine cha nne kinajengwa Mwamapalala, lakini vile vile tunaenda kujenga vituo vya afya vingine vitatu. Mashindano haya, kila kituo cha afya, kila kata tunayoitaja ikipiga zaidi, kazi yangu mnanifahamu, nobadilisha rojo kula ningi. Tuna kila sababu ya kusimama mbele yenu na kuyaeleza mazuri yaliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hata wao wameogopa kusogea kwa sababu tumefanya kazi kubwa. Wewe na kale nani anabasala lulu. Kazi hiyo tumeifanya. Nataka niwahakikishie wananchi na ndugu mgeni wetu rasmi, peleka salamu kwenye chama chetu na kwenye serikali yetu kwamba tumejipanga kuleta maendeleo. Lakini jambo la pili, tunakwenda kwenye elimu. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa na shule chache sana, lakini leo abashike ng'obiziro usuma waile nokulolo mkayo dololo dotololo bochake ashule lo siko kusiminza kwa ubonake olokake tambara kale kibyo katora siza. Ni mipango ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuongeza shule za sekondari. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, zinajengwa shule zenye kiwango cha hali ya juu, na hapa Ndolelezi ile shule yenu ni kongwe. Daktari Samia Suluhu Hassan analeta mabilioni kuja kuiboresha hiyo shule, na tunavyozungumza hivi mkono tayari umeshakuja pale. Kwa hiyo wewe diwani, anza kazi na vitongoji vyako na vijiji vyako, maana sisi tuko kazini. Ukienda kwenye elimu tena, kwenye shule za sekondari, wamezungumza kwenye sensa hapa, tuko zaidi ya watu 400,000 na kitu, 420,000 na kitu, na tunazaliana kila kukicha, kwa sababu tukulia ni afya ya buza na mabale ntohe ndio maana kukemela kuuza mwana. Tunaenda kuongeza vyumba vya madarasa, navyo vitajengwa kwenye kata zetu na kwenye maeneo yetu. Ukienda kwenye kilimo, ndugu mgeni rasmi, ukisimama hapa huko na sisho ndendegwa, si ndio hivyo? Umwakosha asikije bei, si ndio hivyo? Lakini unalamika wangu wa njalo mkotegereka loreli bunge lya kwanja mgoni wana nendegwa na bulu mtakuja kuniambia. Hatutakubali Wanasimiyu kuendelea kuchezewa. Sisi tuna mambo mawili tu, kilimo na ufugaji na kubyala. Na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ametupatia matrekta kwenye mkoa wetu, lakini kwenye wilaya yetu matrekta wanaopata wakulima kwa bei nzuri na abange bagugulaga.
Na tumepata wataalamu, twende kwenye uzalishaji ulio na tija. Maana yake kama unazalisha kwenye hekari moja ya mbaazi gunia 5, wataalamu ambao tunawasambaza wa kilimo mshirikiane nao ili tuzalishe kilimo kilicho na tija. Hapo tukosomesha bana ubutaalamu kapingagwa tuhukulemba lulu lazima tuje ni yanghana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa diwani watendaji kwenye maeneo yenu, wale vijana watakao kuja kwenye maeneo yenu mwapokee, mwape utaratibu, wasimamie uzalishaji ulio na tija. Hekari moja ya pamba kwa wenzetu walioendelea wanazalisha heka moja kuanzia kilo 3000, kilo 1500 mpaka 3000. Abisweke kilo heka moja kilo 200 300 na wanje kumana bei nikaza 5000 na milioni. Lakini unazalisha kilo 3000 uliobiza milioni la 5000 una milioni 15. Atale mtu hapo jako majimbo lulu. Naomba hiyo na yenyewe waheshimiwa diwani kwenda kuizungumzia. Tunakwenda kwenye barabara TARURA. Barabara zetu hizi ambazo mnaziona tunakwenda kuziboresha katika kiwango cha hali ya juu. Olowengela hena hena ngale leo barabara libitila hoja nkoyo. Olowenge nkoyo kabitaka maloha uja mwaswale. Olowenge mwaswale ushoka uja kitana kwa uja ndengo. Wenga ndengo usumira mwa mtani. Na bahati nzuri watu wa mtani wamefanya kazi nzuri sana. Tano leo mmemrudisha. Kule homo ongo kwa gwengwe mwa mtani uja nkololo. Olowenge nkololo uja kibeshi uja na kumatini hali hoyoko. Kwenye ilani hii ipo. Kazi yenu ni moja tu. Sumagitilo mgatole kula. Nekula shanga ko ishakuta sana ndinegeko. Ujosika ko tolake ndiyo maendeleo. Oloso lake karatasi lake ndiyo maendeleo.